Kapaki wapi? Au huyo mtu gari lake alikague wapi? Kama gari, kwa sababu dereva unapoendesha gari unaweza ukasikia kuna kitu kinalia chini ya uvungu, lazima upaki ili uweze kuangalia gari lako liko na usalama au ni kitu gani kinasumbua. Lakini wewe ukipaki hivyo tena, kama uko chini unachungulia gari lako, wewe utawakuta wako ndani ya kibini. Sasa hatujui hii serikali sasa hivi ina maana imeruhusu hao watu, ili swala hili liko kisheria au, na kama liko kisheria basi wangekuwa wanawapa hao watu muda hilo gari ambapo mtu amemkuta na tatizo hilo.
Sababu kizingatia hapo, ukipata hitilafu kama umejamu, umepata hitilafu ya gari kama bearing au upepo au gari tu imekataa gia, watu wanakuja anakwambia, wanafunga cheni. Wakishafunga cheni anakwambia peleka gari hadi, au mnaelewana pale pale, wanachukua posho zao.
Wakazi wa Msewe, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, wameiomba kukarabatiwa kwa kiwango cha zege au lami kipande cha barabara inayounganisha mtaa huo na Ubungo Maji ili kusaidia kupunguza adha ya upitaji wa shida kwa kipindi mvua zinaponyesha.
Hapa nakuwaga na tope sana kiongozi hapa. Yaani tope sana mpaka bodaboda yani mnakuwa mnasililika kupita. Hai ndio hivyo tu. Hapo bora tu aweke zege au lami kabisa moja kwa moja. Ili yani mvua hata ikinyesha na kwa watu hamna tena changamoto yoyote. Kuliko hata ikichongwa hivi bado kuna changamoto, mvua ikinyesha panakuwa na tope.
Kutokana na hii hali, kwa sababu ni barabara wanaopita watu wengi na ni sehemu ya watu ambao wanafanya nanili huduma mbalimbali. Kwa hiyo hii vumbi na hali ilivyo inakwamisha kidogo na inaleta changamoto kama za kiafya. Kwa hiyo ingewezekana ikarekebishwa japo hata ikawekewa lami au ene alternative ya kuondoa hii vumbi, ingeweza kusaidia kupunguza hizo changamoto.
Hii haitoshi, inatakiwa hii barabara itengenezwe ili iwe katika hali ya kiwango kizuri, kwa sababu mvua ikinyesha inajirudia vile vile, barabara inakuwa mbovu. Kwa hiyo barabara hii nawashauri kama serikali watuwekee hata zege na mitaro, barabara itakuwa nzuri tu.
Na taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania imesema mkakati wake wa sasa ni kujielekeza zaidi katika ufanyaji wa tafiti mbalimbali za mifugo ikiwemo utafiti wa vyakula vya mifugo, malisho yaliyoboreshwa na utafiti wa magonjwa ya mifugo ili kumwezesha mfugaji kuwa na uhakika wa chakula bora cha mifugo na kupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji.
Tunafanya utafiti katika malisho. Hii ni eneo moja muhimu sana. Umuhimu wake wa kuwa na malisho bora ni kwamba tunaweza tukapunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sasa unapozungumzia malisho, kwa muda mrefu ufugaji wetu umekuwa ukitegemea malisho ya asili. Malisho ya asili kwanza yana virutubisho vichache, lakini hayapo kwa wingi katika eneo. Sasa katika kufanya tafiti za malisho, lengo letu kubwa ni kuboresha malisho tulionayo. Nasema kuwa na malisho yaliyoboreshwa ambayo uzalishaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo unatumia eneo dogo zaidi kuweza kumtunza mfugo kwa mwaka kwa malisho yaliyoboreshwa ukilinganisha na malisho ya asili. Malisho ya asili unaweza kuhitaji hata hekta 10 au ekari 10 kumtunza ng'ombe moja kwa mwaka, lakini kwa malisho yaliyoboreshwa utahitaji hekta moja tu, eka 2.5 kumtunza mfugo huyo.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa. Kata kutazama habari za kimataifa kutoka Al Jazeera.